عزيز مروي اثنين أو ثلاثة، مشهور مروي فوق ما ثلاثة. معنعن كعن سعيد عن كرم، ومبهم ما فيه راو لم يسم.
Mutawatir wantu wingi zaidi wantu 10 haiko adadi khasa zikoziwo hada wantu 10 kila tabaka, lakini chintu yafikena jumhuri kwao ni wantu wingi zaidi, hata huwa inakuwa mustahili kwa wantu au wafikhene kwa wanafiki, hiyo huwa ni mutawatir. Sasa chire hadithi mashhur njisai mfano besa, mfano we ana Abdullah عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم inaoni katika Sahih Bukhari يقول إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Hii ni mithali ya hadithi mashuhuri yo sena nijisio mbele katika mashekhoto meo katika sherehe, maana maanisha kila tabaka wapokeo watu watatu ambao zaidi. Hapa sikina mwana Amr bin As, lakini chimera takhpata chimaiza vingine chiruda hapa baiti nyingine chisalilo alhadith almu'an'an ni jisai hadithi mu'an'an ni hadithi mudaipokela ye kalafdhi ya an taku hada sami'tu, taku hada hadathani, taku hada akhbarani, hadi an mtu fulani an mtu fulani an nabii sallallahu alayhi wasallam. Yuhu vile hadithi mu'an'an. Hadi mu'an'anun ka an Sa'id an Karam wa mubhamun ma fihi rawi lam yusam. Hadi nao hadithi mubham ni hadithi umurawi ntakupigwa inai haisoi barawi oni nani. Isa shine mfano wa mu'an'an si ma yarawihi Ibn Jurayj an az-Zuhri. Almuhimu isa nakhibba exactly hadithi ya mu'an'an mi nakhina mbiga jabu moitena. Hadithi mu'an'an huwa sahiha am huwa ni dhaifu? Hadithi mu'an'an kashartin bihu khadra huwa sahiha. Huwa sahiha kasharti yakanda kwa omuntu hadigo an omuntu hadigo an kwa Yesu katika muntu maarufu kwaye ni mudallis. Ni kilima hii hutumikilowa huvila mudallis. Baadhi ya watu warabi wana tabia ya tadlisi. Tadlisi jisaini muntu maana hupokea kwa wantu ye mpokee shekhi, shekhi mpokee muntu cha muntu mabe dhaifu mu hapo humuka hada an chahada mfano isa muntu mape pokea ka shekhi chahada tu shekhi ni Abdul Aziz ambo chimaiza naye Abdul Aziz pokee muntu mape hufilowa Ali isa kwa muntu mape wa na iwone dhaifu hapo ye humuka hada an hape na wanafaka pende koda wada sami'tu min fulanin wa huwa sami'a min fulan wa huwa an fulan wa an hapo hadi sami'a kasaba na iwa uje ntakasa kauji na wanafaka kodie lakini wanafakhiwe hufanya kakharsha kharsha zintu isi chwa hadi an na mtu ona iwa kwa ajabuzi hufanya hadithi hiyo yake mu'an an huwa dhaifu, lakini cho mtu hadi an oyo na iwa ni mtu hafanyi tadlisi. Sharti ya kanda kwa ni mtu hafanyi tadlisi. Sharti ya pili kwa wantu au waina kwa toan katika au wana iwa kwao wa inchi za zamani zimoi, kwa sababu ka Imamu Muslim hashartisi hafanyi sharti kwa mtu oyo wadirka mene naye, lakini wa inchi za zamani zimoi utasawara kwa kasi kake. Imam Muslim ni jisio sharti, lakini Imam al-Bukhari mpaka usharta kudirkamana watu au kwa wadirkamene. Sio ni chintu mashaikh wa khalifeno tarafa hiyo aluqi kwa kasi kake. Imam Bukhari ni sharti ni nguvu zaidi mpaka kwao wadirkamene. Isikasa hiyo Sahih Bukhari ndio nguvu zaidi kuliko Sahih Muslim. Isa sharti mbili ikipatikana katika hadithi mu'an'an huwa iwe sahiha. Ikanda kwa au mtu katika mahala ya dila an katikati hiyo katika watu au wao katika mu'an raimu sami'tu ambapo hadathani watu katika wao koko muda mtu sorry nani hasulu kwa na tadlisi ni au mtu au muqarba'an hapo Muhammadun an Ali Muhammad au kwa su mudallis maana ndiye hadi an Ali ndio sami'tu. Ama na ya pili kwa watu au dirkamene au katika wao mu'an.
Sio hiyo hadithi hiza huwa ni kwa dhaifu. Sasa mfano habiga hapa Jurej an Zuhri, mara mapi takasani Jurej an Zuhri pokeo Ibn Jurej an Zuhri, lakini Ibn Jurej ni mashhur kwa ishfanya tadlisi chimere kazi utakuona basi haisihi min riwayatihi, riwaya za Jurej za pokeo kwa Zuhri hazisihi, lakini ishtuka mara mape yahadila Ibn Jurej sami'tu an Zuhri wa hadire hapo kodi wanafaqi cho hadi hadathana abu sami'tu basi itakuwa ni sahiha. Ma akhir hadina alhadith almubham, hadith mubham hii Abu Dawud pokeo katika Sunan. Hadi hadathana Zuhairu ibn Harb hadathana Waki' an al-A'mash an rajulin hadi au A'mash pokea nani? Pokea Mubli an Ibn Umar radiyallahu anhu wa muntu tabi'i bani rajulun tuhaisoy bainai عن النبي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد حاجة لا يرفع ثوبه حتى يدنو من الأرض. Mtume صلى الله عليه وسلم chiwaina sulafanya haja maana kama kinga chooni haondoi nguo mpaka mbeshi kwa karibu nanti. Na hiyo nayo ni chintu adabu ni kubaratu kwa mtu kondora nguo kahima hata kuna orai lakini kwa karibu nanti hapo wakati dharura tena. Hiyo sio ni mfano kwa mtu hapa mubham, na hiyo mtu mubham chwamo itakuwa hadithi sahiha. Takhadir kaandika pata kasabti takhadir kujiba maana khadir kaksani karka sharti tano itapotea hapa hadithi ni sharti tano ye. فالأول الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل يرويه عدل ضابط عن مثله. Hupokea mtu adili dhabiti chao ni rajulin rajul tamia kwa ni dhabiti amu ni adili humivi ni tabi'i, lakini tabi'i qadir kwa sio adili mara sahaba wote ni adili radhiallahu anhum, lakini tabi'in mpaka kuhakikishiwa mtu huyo sio kasa hiyo hapa huwa ni kwa dhaifu automatically, maana kama rakoto mtu huyo kwa an rajulin na kizahula mtu ni sawa tu. Okay, isa hapa hii ni al-mubham ndani ya sanad. Mara kad rahtuka mubham ndani ya matni. Hii hadithi Bukhari naonga ni hadithi mubham, lakini ndani sahih Bukhari, lakini haiwi dhaifu takuona. Ma akhrajahu al-Bukhari faqala hadathana Ismail qala hadathani Malik عن ابن شهاب عن عيسى بن طلحة ابن عبيد الله عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقف في حجة الوداع بمنى للناس يسألونه فجاءه رجل فقال لم أشعر فحلقت قبل أن أذبح فقال اذبح ولا حرج. Hapa iko mubham. فجاءه رجل ومور مزم tumesu haisowi ina ibeta kupigwa isa isi ni mubham, lakini mubham karkarni karka sanadi au karka matni itakuwa dhaifu haibi. Sasa sio muhimu mtu ukiwa ina ni mtu susu haitu tamu katika sanadi ya watu kwa hadithi haivundiki sharti moja katika sharti tano za siku kurilo. Na hapa istafanya isa khulasa yo hadithi mudazo fanywa taksim huangaliwa kajiha gani nafanya taksim ni kajiha nyingi. Isa mara hadithi hawanyoa kaandiga kwa maana watu wengi wapokea ambo hapa hadithi pokea watu wengi zaidi za mutawatir, na hizo za watu ashkari wa ahad huo mutawatir haifanywi bahthi kama ni sahiha, zote ni sahiha, lakini hizo ahad hulawangana tena hulawangana mahala tatu ahad shikodhelele gego chadia mashhur ikiwa kila daraja yake ni watu watatu na zaidi ni mashhur, na ikiwa kila daraja yake ni watu wawili akali ya daraja ni watu wawili ni aziz, chimaliza chiwao ni mtu mmoja mahala mape imo katika daraja ni gharib. Isa sababu hiyo ni hadithi ahad, lakini hadithi ahad tena hawanya mahala mbili na kuchimaliza ni hadithi ukubalowa ambao haikubalowi, hapo tena ndio hawanyiko sahih na hasan na dhaif. Chimalize hapo tukurile sahiha sharti tano na hasan jawabu zote tukurile. Chimaliza hawanyoa na kwa hadithi hawanyoa sanadi yake jisawi ikego kasa hiyo nao ni zintu zasi shpitulogego sanadi shikodhelele maana ye marfu' ichwawi komeka mtume. Isa hiyo kwa marfu' na maqtu' na mawquf hiyo haionyeshi kwa hadithi ni sahiha au ni dhaifu. Hadithi sahiha kwa kwa marfu' Na hadithi dhaifu qadira kwa marfu'. Hiyo basi ni sifu tu kiwoto hiyo sanadi yake. Hiyo sio taksimu min haythu alqabul au الرد، lakini ni taksimu min haythu ma'rifatu naw'i sanad. Sio nijisio sajadi marfu' jadi mawquf jadi maqtu' shimaiza chahadire muttasil na musnad umashkura le musalsal. Musalsal hushowisha hiyo hadithi kwa kila o mtu maana rudile hadithi paka rudile kozi zingine situsho hapo ambao fanyize kitendo cha o mtu waina pako kake fanyize basi huwa inahpa nguvu, lakini maanishi kwa automatic ni sahiha hadithi hiyo. Kuangalia sharti tano tu za sahiha za sijid kurulo manzo sharti tano hizo traku hadithi maana ukadiro afakata lazima upisizo katika sharti tano hizo chanzo afanya sahiha kubaliwa, lakini ni wasfu tu bas في الوصف musalsal shtetwe muttasil shtete aziz na mashhur. Algharib ashkutasi itakuwa mbele numa almu'an'an sheto almu'an'an ishikamene kama ni sahiha mboso sahiha shikodelele maana ka sharti mbili kwa wadirkamene wa muntu kudhukura kwa mkasize kwa wadirkamene na kwa ithibitie kwa ni mtu wa inshu zamani zimoi na iko possibility kwa kasa kake kadar kwa chenda kake mara shikasa hadithi zingine na mubham ni mtu haisobi ni hiyo itakuwa itozee sharti ya itisalu sanad na kaapa ndio darsi yao itakumalizo acha mnopa mujitu na chizidi ilmu na wafikia kutumikia cho aiko swali fal tafadhal.